Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac, tunazungumzia mchezo wa NBC Premier League, mchezo wa jana ambao uliwakutanisha Namungo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaenda kuzungumzia zile alama tatu ambazo wamezipata Young Africans mpaka kusababisha alama 46 kwenye msimamo, ikiwa pili Azam FC ambaye ana alama 44, na kikubwa zaidi tukiangazia katika alama hizo 44, yeye akiwa na michezo 20, Young Africans ana michezo 17 ambayo amecheza leo, lakini Simba Sports Club anaingia dimbani akiwa na Coastal Union. Kabla ya yote tuangazie mchezo wa siku ya jana ambapo Young Africans anakaa kwenye msimamo. Mashabiki wa Young Africans walishaanza kuota ubingwa. Leo afisa habari wao Ali Kamwe amezungumza hilo kwamba bado tuna mechi 13, mechi zote muhimu. Kwanza tukamkande Ihefu, alafu tuanze kufanya tathmini, lakini ubingwa tufute kwanza hizo mindset. Tuna michezo mingi sana mbele ambayo inaweza kutufanya sisi tukawa mabingwa. Bado mapema sana kuanza ubingwa. Nini ambacho kwanza umekiona katika dakika 90 za jana, ambapo kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, kipindi cha pili Young Africans wanakuaga wanakuja kivyengine tena, wanakuja wanakuchapa idadi ya bao ambao wanataka wao, kama zitakuwa goli 4 zitakuwa goli 3, ni sawa. Sasa tumeona mara kadhaa Young Africans wakiwafunga watu kuanzia goli 4 kwenda mbele kipindi cha kwanza, unakuta kipindi cha pili labda anapata goli moja tu. Katika michezo mingi tumeona hivyo. Umeona nini katika dakika 90 za jana?
Yes, Babu Ali, so far Young Africans tayari dalili za ubingwa, yani harufu ya ubingwa inaanza kuanukia wananchi kwa namna ambavyo wanakuwa na consistency nzuri sana kwenye kupata matokeo. Tumeshuhudia Young Africans toka kuweza kupoteza mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Ihefu hajawahi kupoteza mchezo wote mpaka hivi sasa. Bado anaendelea kuweza kutengeneza unbeaten yao. Waliweza kupata sare tu dhidi ya Kagera Sugar bao 1-1, lakini bado Young Africans wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo. Na timu yoyote ambayo ina ndoto za kuwa bingwa lazima iwe na mentality ya winning kila game. So far Young Africans katika mchezo wa jana waliweza kufanya hivyo. It was fantastic, ilikuwa bomba zaidi. Tumetazama kipindi cha kwanza Young Africans hawakuwa bora kwa kiasi kikubwa zaidi. Game ilikuwa kama 50-50, hata possession kwenye kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa na 51, lakini Namungo alikuwa na 49. Inatengeneza tafsiri gani kwamba bado kulikuwa na uwiano ambao unakaribiana kwa namna ambavyo wanamiliki mpira. Young Africans walikuwa wanafika golini kwa Namungo, Namungo walikuwa wanafika golini kwa Young Africans. Ni umakini tu wa Namungo kuweza kutokuwa na utulivu sana katika eneo la tatu Young Africans na kuweza kupata bao. Lakini katika kipindi cha kwanza Namungo alikuwa na nafasi ya kuweza kuandika bao. So far tumeona kipindi cha pili Young Africans imeamka. Huenda labda kipindi cha kwanza alikuwa labda kukosa game time kutokana mara mwisho alicheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly tarehe 1. Wamekuja kucheza tena tarehe 8. Takribani wiki moja kuweza kupata mechi katikati ya kimashindano. So far huenda damu ilikuwa bado haijachemka ya kimashindano kipindi cha pili. Young Africans wakarejea mchezoni kwa kuweza kucheza vizuri hususani kwenye dakika za 15 za kipindi cha pili. Walivyocheza wamecheza superb kweli kweli. Tumeona magoli yote yamepatikana kuanzia dakika 47, dakika 49 na dakika 60 na kitu. Kwa hiyo Young Africans walikuwa bora sana katika kipindi cha pili. Tukitazama hata takwimu Young Africans wako juu wameza, mechi imemalizika dakika 90 wana shoot on target 8 Babu Ali. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba walikuwa makini zaidi kwenye kupiga mashuti kwenda kwenye lango la Namungo, na mashuti hayo mengi yalikuwa wanajaribu kuweza kulenga kwa ufanisi wa wachezaji wa Young Africans kuweza kulenga mashuti katika lango la Namungo yalikuwa superb kweli kweli. Shoot on target ilikuwa ni 3, ambao ilikuwa ni 6 mashuti ambayo kulenga lango. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 8. Hii inatengeneza tafsiri kwamba Young Africans walikuwa bora zaidi kwenye usahihi wao kwenye kulenga mashuti katika lango la Namungo. Namungo shoot on target moja tu Babu Ali. Shoot off target wana 8. Kwa jumla mashuti 9. Unatazama timu ambayo inahitaji kuweza japo kuweza kupata bao la machozi, lakini wamepiga shoot moja on target na kipindi cha kwanza ndio waliweza kupiga hilo shoot.
Kipindi cha pili mashuti yote ambayo wamepiga kipindi cha pili yalikuwa ni off target, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu ya wao kuweza kupata bao hata kuweza kufutia machozi kwa namna ambavyo waliweza kucheza. Lakini so far tumeona bao ambalo limepatikana kwa Ibrahim Mkoko kwenye kipindi cha pili kwa namna ambavyo amecheza na consistency ya Ibrahim Mkoko, alifunga dhidi ya Kagera Sugar mchezo wa nyumbani, amefunga na Young Africans. Kwa ni consistency ya Ibrahim Mkoko ndani ya Namungo bado inaendelea kuwa bora zaidi. Huenda akiendelea hivi atakwenda kuwa na faida kubwa sana kwa kocha Mwinyi Zahera kwenye kikosi cha Namungo. Lakini so far ukitazama Young Africans walikuwa bora zaidi kwenye kila eneo. Tazama bao alofunga Clement Mzize ilikuwa superb kabisa, ameenda kuweka pressure, pressing ya hali ya juu na akaweza kufanikiwa kuweza kupata bao. Tumetazama Stephane Aziz Ki bao ambalo amekwenda kufunga. Hii inatengeneza vita kubwa zaidi na chachu kubwa zaidi kwenye michezo inayofuata, hususan katika mchezo wa Mzizima Dabi, Azam akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Azam Complex, kwa sababu vita kubwa imekuwa ya Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Kwa hiyo wana michezo kadhaa mpaka kwenye kukutana katika mchezo wa Machi 17. Kwa hiyo kupata bao Stephane Aziz Ki kwake kunakuwa ni faida zaidi, kwa sababu bado anaendelea kumpumulia au kumsogelea Faisal Salum kwenye msimamo wa wafungaji bora msimu huu. Kwa hiyo so far Young Africans, watu wengi wanajiuliza kwa nini inashinda zaidi magoli kipindi cha pili. Fitness yao ni hali ya juu brother, kwa namna ambavyo wanacheza. Kipindi cha kwanza timu pinzani inakuwa inaleta upinzani mkubwa zaidi na hao Young Africans kuweza kuwachia kwenye tempo ya chini, lakini kipindi cha pili Young Africans wanahitaji kuweza kupata matokeo, na ndio maana wanatumia energy kubwa zaidi. Wanapotumia energy kubwa zaidi kipindi cha pili inakuwa na athari kubwa kwa wapinzani kipindi cha pili, kwa sababu wapinzani energy yao kubwa wametumia katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili energy yao inakuwa ni ndogo zaidi, ndio maana Young Africans inapata mianya mingi zaidi ya kuweza kufunga mabao mengi katika kipindi cha pili.
Na Clinton Epimaki, tulimsikia Mwalimu Miguel Gamondi baada ya mechi alisema kwamba timu yake ya ubingwa mara nyingi ipo katika kipindi cha pili na anaamini katika hilo siku zote. Lakini pia kitu kikubwa akawa anazungumzia kupata pointi nyingi mapema. Tunaona hivi sasa mpaka mchezo wa leo kabla ya Simba hujachezwa amemzidi mpinzani wake Simba Sports Club ambaye mara kadhaa tunaona ndio anachuana naye katika nafasi ya kwanza na ya pili katika misimu mingi kabla hata ya Gamondi kuja, amemzidi alama 10, akidai kwamba wachezaji wake yawezekana mechi za mbeleni wakachoka au wasiwe na viwango kama hivi, na kwa sio rahisi mchezaji kumaintain kiwango chake kwa msimu mzima. Kwa hiyo ndio maana anakusanya pointi mapema kujihakikishia ubingwa mapema. Na hii inaleta tafsiri gani labda kwa kocha huyu ambaye ndio mara yake ya kwanza msimu huu wa kwanza kwenye NBC Premier League tunaona anakusanya pointi zake anazitaka mapema sana?
Yes, target ya viongozi wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans au Young Africans kiujumla ni kuweza kutoa makombe. Na tumeona watu walianza kumlaumu kwenye ngao ya jamii baada ya yeye kuweza kukosa, Simba akaweza kuichukua. Maneno yalikuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo lengo lake ni kuweza kuprove kwa viongozi kwamba hawakukosea kuweza yeye kuchukua au kumchukua yeye kuweza kuchukua mikoba ya Nabi ndani ya Young Africans. Na ndio maana tumeona kwenye ligi anawasha moto kweli kweli, kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika anawasha moto Young Africans kweli kweli chini ya Miguel Gamondi, lakini hata katika michezo ya Azam Sports Federation Cup bado consistency yao ya kuweza kupata matokeo mazuri iko superb kweli kweli. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inahitaji ubingwa lazima kila mchezo iweze kupata matokeo mazuri, na ndio maana nasema kwamba Young Africans wako kwenye nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa ubingwa msimu huu, kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi, lakini bado wana consistency nzuri. Na ukitazama kitu ambacho ni furaha kwa Young Africans, magoli kupatikana kwao, sio hawamtegemei mtu mmoja kama ambavyo msimu uliomalizika kupitia Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa amejaribu kuweza kuwatawanya yale magoli ambayo alikuwa wanayapata. Tumeshuhudia msimu huu Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 11 mpaka hivi sasa, Max Nzengeli pia akiwa na mabao 8 mpaka hivi sasa, Mudathir Yahya akiwa na mabao 7, Pacome akiwa na mabao 6. Hii inawapa mianya mkubwa sana Young Africans kuweza kuja kusanyia point na hatimaye kuweza kuwa mabingwa msimu huu.
Sasa huyo ni mwenzangu Clinton Epimaki, walau kwa uchache sana tukiangazia mchezo wa jana. Soon tutaangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutoka pale Tanga. Endelea kuwa nasi kwa kila ambacho tumekidiscuss, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, na hapa tuko katika saluni yetu ya Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika hapa.
Kuna huduma nyingi sana ambazo zinaendelea. Scrub hapa kuna ukitaka kufanya huduma za kunyoa ni kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania.
Yes.
Mbali na hapo pia tunaweza kukupa huduma bora kabisa ya kuosha miguu. Unajua sasa hivi tunajua ni wakati ambao unakuwa unapitia wakati wa joto, si ndio? Lakini pia usafi wa mwili wako ni kitu muhimu sana. Basi kuna huduma hapa za bei nafuu kabisa. Scrub tunafahamu inaweza ukaja ukapata skin care kwa sababu jua ni kali sana, ngozi inapigwa na jua, ukaja ukapata huduma kama hiyo ikawa vizuri kabisa kwa bei nafuu tu, wala usiogope vioo. Fanya hivi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @jrmtitatv. Tembelea kupitia Instagram page ya saluni yetu kupitia @officialjrmtita_unisex, itakuwa vizuri sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.